Namna sasa tuanze kutazama yale ambayo tumefumbata asubuhi hii ya leo katika Nipashe ya Radio 1, na tukianza na habari ya tanzia. Twasikitika kutangaza kifo cha mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Daktari Reginald Abraham Mengi kilichotokea Dubai, Falme za Kiarabu UAE, usiku wa kuamkia leo. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mwenyekiti wetu mtendaji wa makampuni ya IPP Daktari Reginald Mengi. Unaendelea kusikiliza Nipashe ya Radio 1 na sasa tuangazie ya kule Mbeya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli amewapongeza wafanyikazi wote kote nchini kwa juhudi kubwa wanazozifanya katika kazi na amewahakikishia kuwa serikali itaendelea kuboresha zaidi mazingira ya kazi, kupanua uwekezaji katika miradi ya maendeleo na kutatua kero za wafanyakazi ili kulinda maslahi yao. Mheshimiwa Rais Magufuli ameyasema hayo jana katika sherehe za maadhimisho ya siku ya wafanyakazi Mei Mosi zilizofanyika katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya.
Haya yote yanadhihirisha kuwa serikali inawapenda sana wafanyakazi. Hivyo basi, nawasihi wafanyakazi tuendelee kuchapa kazi kwa bidii ili kuiletea maendeleo nchi yetu. Wazee wetu wa zamani walijitoa muhanga kuikomboa nchi yetu kisiasa. Ni jukumu letu kizazi cha sasa kujitoa muhanga kuikomboa nchi yetu kiuchumi. Kauli mbiu ya maadhimisho ya Mei Mosi mwaka huu inasema Tanzania ya uchumi wa kati inawezekana. Wakati wa mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ni sasa. Na kutokana na kauli mbiu hiyo, Katibu Mkuu wa TUCTA amenikumbusha kuhusu ahadi yangu niliyoitoa mwaka jana wakati wa sherehe kama hizi zilizofanyika Iringa kwamba
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.